Lazima tushughulikie hizo zote na hizi za karibuni zote pamoja, na ziko njia nyingi za kufanya hivyo. Yale mataifa yamepambana na ufisadi, iko ile tunaweza mifano tunaweza iga. Na pia sisi wa Kenya, wakati serikali ya NARC ya Mwai Kibaki ilipoingia 2003 Januari, kitu ya kwanza Wakenya walikuwa wana angalia matamshi na mwenendo wetu, na Wakenya wakaona kweli tuko serious kupambana na ufisadi. Wakenya wakaamka wao wenyewe, wakachukua jukumu la kila mtu kuchunga mwenzake. Raia anachunga polisi, raia anachunga mwanasiasa, sababu juba la KICC lilichukuliwa kutoka kwa wanasiasa walikuwa wamejifanya ni yao. Raia wakaichukua wakairejesha kwa serikali. Polisi walikuwa wanaambiwa na raia, rudisha hiyo hongo. Nchi ikiwa namna hiyo, kila mtu anakaa chonjo. Unajua, ukifanya maneno isiyoeleweka, hata raia wenyewe wanaweza kukupeleka mbele. Tukawa hata watu wanajipeleka kwa KRA kutoa ile kodi walikuwa wamekosa kulipa, sababu wako na matumaini serikali itafanya kazi nzuri nayo ya kuwafaidi. Sasa kwa serikali ya Azimio, sio matamshi peke yake, mwenendo wetu utaonyesha Wakenya kweli tuko tayari kupambana na ufisadi, na ndivyo Wakenya wajiunge nasi kwa hiyo kasi ya kupambana na ufisadi. Nchi ambayo ufisadi umepenya kila mahali kama yetu, uongozi hauwezi ukapambana na ufisadi bila kusaidiwa na Wanakenya, na tuna matumaini ya kuamsha hiyo nia ndani ya Wakenya ya kujiunga nasi kupambana na ufisadi, pia kuboresha vile kesi za ufisadi na kesi zingine kubwa za kudhuru Wakenya zinaendeshwa.